Mkutano yote inaitwa pale siyo ya kujenga chama, ni ya kubomoa chama. Mkutano inafanyika katika Jubilee ni ya kufukuza wanachama, kuwafukuza wabunge, kuwafukuza MCA, kutafuta disciplinary action na kudunisha umoja wa chama na umoja wa Jubilee. Hadi imefika leo chama ya Jubilee imesambaratika kiasi haiwezi kusimamisha candidate mahali popote Kenya. Ni aibu, si aibu jameni? Ni aibu, si aibu? Na ndio mimi nataka niwaambie, hata wakisambaratisha chama ya Jubilee na kudunisha, sisi hatutarudi nyuma kwa ukabila, tutasonga mbele kuunganisha Wakenya. Na tuko na mbinu, na tuko na uwezo, na tuko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba Kenya ambayo tuliunganisha nyuma ya Jubilee isisambaratishwe na watu ambao wanataka siasa ya ukabila ndio waweze kurudisha Kenya yetu nyuma. Tunaelewana jameni? Na ndio mimi nataka niwaambie vile vile ya kwamba they cannot remove from us the determination to unite this country, even if they break our political party and make it an unpopular outfit that whose main agenda is just to eliminate members, to remove members, to discipline members, and to kick out members. We will not allow them, and we will not buy their divisive agenda. We will remain united. Watu wa Bomet, mnasema tutakubali kurudishwa kwa siasa ya ukabila? Tutaenda mbele kwa siasa ya kuunganisha Kenya? Hebu nione wale wanasema tutaenda mbele kuunganisha Kenya. Hawa watu ambao walikuja na wakasambaratisha chama yetu, pia walikuja wakasambaratisha agenda na priorities ya Jubilee. Walikuta sisi tukijenga reli, tukijenga barabara, tukiunganisha stima, tukiunganisha maji, tukijenga Technical Training College katika awamu yetu ya kwanza. Awamu ya pili ilikuwa ni mambo ya kupanua mambo ya investment katika manufacturing, mambo ya universal health coverage, ya ujenzi wa nyumba ili tuweze kupata nafasi ya kazi ya vijana zaidi ya milioni 3. Wale walitutembelea walikuja wakatuambia ati mambo ya Big Four sio priority, ati priority ni kwenda kubadilisha katiba ili viongozi wapate vyeo. Mimi nataka niwaambie hawa marafiki zetu, Wakenya wanajua priority ni nini. Saa hizi wanajua, Wakenya wanajua priority sio siasa ya kubadilisha katiba. Priority saa hizi ni kurekebisha uchumi wa Kenya. Wakenya wanajua priority sio kutengeneza vyeo, sio kutengeneza nafasi ya viongozi. Priority saa hizi ni kutengeneza nafasi ya vijana wa taifa letu la Kenya. Wakenya wanajua ya kwamba priority sio mambo ya kuunganisha makabila. Priority saa hizi ni kushughulikia biashara ya kila Mkenya, awe ni mama mboga, awe ni ule wa kiosk, awe ni wa kinyozi ama makanga, awe ni wa bodaboda. That is the priority we have to make sure that every hustle counts. Watu wa Bomet, mimi nataka niwaulize, na tuko hapa, na mimi nataka niwaambie, hawa watu wanatuuzia uoga, wanatuambia msipofanya hii tutawapeleka kotini, msipofanya hii tutawafanyia hii.
Tutafunga account zenu. Mimi nataka niwaambie hawa wa jamaa, you are not going to sell us fear. We are not going to buy your threats and your blackmail and your intimidation. This country belongs to all of us. This country belongs to all of us. Sijui kama tunaelewana. Na hatuwezi kukubali eti nyinyi mutatushurutisha na kutulazimisha eti ya kwamba tusipofanya yale mnataka nyinyi eti mutatufanyia hii, ati mutatufunga, ati mutatupeleka kotini, ati mutalete DCI, ati mutalete EACC, ati mutalete KRA. Mimi nataka niwaambie na niwapatie ilani ya mapema, hatuwezi kurudi nyuma. Kenya ni yetu sisi yote, na tunasema kazi ni kazi. Tunakubaliana watu wa Bomet? Tunakubaliana? Therefore, I want to tell our friends, the one who paid us a visit, and when they paid us a visit, they came and destroyed our national party so that we can have tribal parties like them. They came and changed our priorities so that instead of working for the people of Kenya, they told us creating positions is much more urgent. They told us tribes are more important than the business community. We are telling them we will not change course. We will not retreat. We will not surrender. But we will march forward until this country is united and until every hustle is recognized and supported. Watu wa Bomet, tutatembea pamoja safari hiyo. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sasa mnajua hawa watu wameishiwa, mpaka leo wanatuambia ya kwamba badala ya nyinyi wananchi kuchagua viongozi ati kwa sababu ya mpango na maono walionayo, wanatuambia tuchague viongozi kupitia kwa lottery ama karata ya kamari. Sijui kabila hii siku gani, sijui kabila hiyo siku ingine, sijui kabila ile siku ingine. Mi nauliza nyinyi watu wa Bomet, munataka tuchague viongozi kulingana na ile mpango ya maendeleo wako nayo, ama munataka tuchague viongozi kupitia kwa kamari ya ukabila? Mnataka hawa watu watuchezee kamari ya ukabila? Sisi tunataka kuambia wale wanatuambia mambo ya rotational presidency ama rotational leadership ama rotational governor ama rotational MPs ama rotational MCAs, tunataka tuwaambie we are not interested in leadership that is arrived at through lottery on ethnicity or clan or other petty issues. We want leaders to be elected on account of their vision, of their plan, of their manifesto. Ama namna gani? Munanielewa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nimesikia ule mtu ya kitendawili juzi anasema ati tuache priority ya Big Four, ati twende priority ya kubadilisha katiba ili kuwe na cheo fulani na ili kuwe na maneno fulani. Mimi nataka niwaambie Bwana Kitendawili, kwa sababu wewe huelewi shida ya mwananchi, sisi tunakusamehe kwa sababu huelewi nini hiyo unasema. Priority sio hiyo unasema ya kubadilisha katiba. Priority ni uchumi wa Kenya. Priority sio hiyo unatuambia ya mambo ya vyeo. Priority ni kazi kwa vijana hawa na Wakenya wengine wote. Tumekubaliana jameni? Kakekoshin Bomet. Kimi kibagenge? Okaso.